Isaya 5:10.
5:11.
Ndio.
5:11 anasema hivi: ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Sawa. Ndio. Pombe katika vichwa vyao. Ndio.
Anasema na kinubi na zeze na matari na filimbi.
Ndio. Na kinubi na zeze. Ndio maana walevi, pole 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 pole. Ndio maana walevi wengi huwa wanacheza, maana katika kichwa kuna kinubi, kuna zeze, kuna ngoma. Unakuta mtu mkubwa anacheza na vitoto vya hivi. Sasa sikiliza. Waefeso 5:18. Rafiki, na kuongezea tu na mimi kidogo hapo.
Waefeso 5:18.
18. Soma tena.
Tena msilewe kwa mvinyo
Tena msilewe kwa pombe ambamo bali mjazwe Roho.
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Naomba usikilize. Sikiliza hivi. Neno ufisadi kwa kamusi ya Kiswahili sanifu, ufisadi ina maana nyingi kama tatu hivi. Ya kwanza inasema ni uvujaji wa mali ya umma, mali ya kampuni ama shirika. Sasa nishughulike tu na ile ya tatu. Ni maana yake nini? Ni chokochoko zinazopelekea kuvunja unyumba.
Kwenye kanuni, kwenye dictionary hii ya Biblia anasema ufisadi ni uchafu.
Uchafu, chokochoko. Yaani baba na mama wakienda kwenye kileo, kwenye pombe, wakifika mmoja anatongozwa hapo, huyu baba anatongoza hapo, ila wote wanaonana na hawajuani. Chokochoko. Hebu mwambie jirani chokochoko. Tunalo somo la pekee sana linalosema familia na ibada. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunazidi kukushukuru kwa maana wewe ni Mungu, hapana mwingine. Saidia wanandoa wote, wanafamilia, wazazi, baba na mama, kuzitunza na kuzielekeza familia katika haki yako. Kuna familia nyingi leo baada ya kukataa ibada ya kweli katika familia zao, familia zimeingia mgogoro, watoto wamechukua tabia isiyo yenyewe. Lakini usiku wa leo tufundishe ni katika jina la Yesu, wote tuseme amina. Ibada ni nini? Neno ibada kwa maana fupi kabisa, ibada ni kile kitendo cha kumtukuza Mungu. Tarudia. Maana ya neno ibada ni kile kitendo cha kumtukuza Mungu. Hivyo basi Biblia inajieleza vizuri. Kila kitu kuna ibada. Kwenye kula kuna ibada, ukiwa kwenye sherehe kuna ibada. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ile ya rafiki umeshafika. Sura ile ya 10 aya ya 31.
31.
Ndio.
Nimefika.
Ndio.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ndio. Lapo. Ndio. Ndio. Fanyeni yote kwa kumtukuza Mungu.
Amen.
Kumbe hata katika kula kuna ibada.
Amen.
Ndio maana Biblia inaongelea habari ya vyakula vilivyo sahihi na visivyo sahihi. Kwa hiyo huo ni mtizamo wa Mungu. Ila wanadamu kwa sababu wamechanganyikiwa, ndio maana leo panya na paka, panya paka, kila kitu kinaliwa. Sasa siongelei chakula mimi, niko kifamilia zaidi. Kwa hiyo kumbe ibada ni kumtukuza Mungu. Leo, kuanzia leo tutakuwa na masomo kipindi cha usiku yanayohusiana na familia kwa habari ya ibada. Leo tutashughulika na familia ya Adamu. Kesho tutashughulika na familia ya Kaini usiku. Kesho kutwa usiku tutashughulika na familia ya Seti. Tuone namna ambavyo ibada kwa watu hawa zilikuwaje katika familia zao. Hii maiki nitaitupa jamani, kama fundi mitambo amelala mwamsheni. Nahitaji ipatikane maiki nzuri, maana muda wangu umepimwa, nataka niende tu haraka. Baada ya uumbaji, Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 1 hadi ya 3, maandiko yanasema hivi:
Basi mbingu na nchi zikamalizika
basi mbingu na nchi zikamalizika, jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya, akasitarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio akaibarikia, akaitakasa. Ndio siku hiyo aliyoifanya. Sikiliza, hayo ndiyo yalikuwa maisha katika Edeni kipindi dhambi haijaingia. Ulikuwa ni utaratibu wa Mungu. Baada tu ya mwanadamu kuumbwa, siku ile ya saba Mungu akampa msingi wa ibada mzee Adamu. Sasa naomba usikilize, sishughuliki na habari sana ya Adamu, ngoja nirudi kwenye uzao wake. Naomba unisikilize jambo hili. Familia yoyote, nimesemaje,
Familia yoyote,
ikikataa ibada ya kweli, ikikataa ibada ya kumwabudu Mungu, ni hatari kubwa. Sasa naomba usikilize katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 1 hadi ya 15, tutashughulika kidogo katika familia hii ya mzee Adamu. Naomba usikilize vizuri. Endelea.
anasema Adamu akamjua Hawa mkewe,
Ndio. Adamu akamjua, maana yake wakafanya swala la ndoa. Nadhani hili linaeleweka. Twende.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasemaje? Nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Kati ya hawa vijana wawili wakachukua misimamo yao tofauti katika shughuli ya kiuchumi.
na Kaini alikuwa
Pole pole Kaini akachukua kazi ya kilimo. Ndivyo inavyokuwa katika familia zetu. Watoto unaowazaa, hata kama wewe ni daktari, si wote utakuwa madaktari, si wote. Kama wewe ni mfanya biashara, usitegemee kwamba watakuwa wafanya biashara. Kama wewe ni mkulima, usifikiri wote watakuwa wakulima. Naomba usikilize hili. Nipendekeze kwa wazazi, acha kulazimisha uchumi wafanane watoto wako. Na huo ndio msimamo. Naomba usome, tuko darasani. Endelea. Rudia kidogo.
Anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndio. Habili. Ndio.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili akachagua kuchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ikawa hatimaye akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona. Naomba usikilize vizuri. Hii ilikuwa ni ibada kwa mzee Adamu katika familia, na msingi wake ni kwamba baada ya dhambi, unaporudi nyuma, ukirudi kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, maana uandishi wa Biblia hauna mlolongo ulionyoka.
Ndio.
Anaweza akaanzia alipo mwanzo, anakwenda mwisho, anarudi katikati. Ngoja nirudi kidogo hapa, maana sasa hii mic itanisumbua, kichwa kinauma. Sikiliza. Kwa hiyo katika
Ibada.
ibada, katika familia ya mzee nani? Adamu. Mzee Adamu baada ya dhambi kuingia, kitendo cha kwanza ambacho kilishughulikiwa ni ukombozi hapo hapo Edeni. Wanyama wakachinjwa, akavishwa nini? Nguo. Kwa hiyo ibada ambayo ilifanyika kwa hao vijana wawili, naomba usikilize vizuri. Adamu alikuwa ni mkulima. Kipindi cha kutoa sadaka kwa ibada ya Mungu, nimewaambia kila kitu ni ibada. Ndiyo maana hata katika sadaka ujue unayemtolea ni Mungu, sio mwanadamu, sio kiongozi wa kanisa aliye mbele yako. Hapana, ni Mungu, hata kama wanaotumia ni wanadamu. Kwa hiyo Adamu kwa watoto wake hawa, mmoja akachagua kuleta sadaka ambayo haikukubalika. Akachukua matikiti maji, akachukua nyanyantole, akachukua msusa, akachukua na Na nini tena, na bamia na mahindi, mtama, maharage, akapeleka.
Bamia.
Sasa sikiliza, endelea.
Bwana akamtakabari Habili
Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, ndio hakumkubali, haikukubalika.
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana.
Naomba utulie kidogo. Mara nyingi watu wasipobarikiwa wanamwangalia yule aliyebarikiwa kama tatizo. Kuna mambo makuu mawili matatu katika baraka. Jambo la kwanza, unabarikiwa kwa sababu umetenda jambo gani la kubarikiwa? Je, la pili, uko sahihi katika kutafuta mbaraka? La tatu, je, matokeo ya baraka yanakufundisha nini? Si kila sadaka inafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala zima la kutoa sadaka katika ibada, naongelea habari ya familia na nini na ibada.
Na ibada.
Hii ni familia ya mzee nani? Adamu.
Adamu.
Vijana amewalea vizuri wote, akawafundisha namna ya kutoa. Kwenye kipindi cha sadaka unatoa wanyama. Huyu njembe akasema, mura, huyu ni mdogo wangu, mimi niende nikabadi. Maana alitakiwa achukue matikiti maji kujumulisha na msambu, kujumulisha na nini tena na hizo nyanya chungu, apeleke kwa mdogo wake, amwambie rafiki, nipatie kambuzi na mimi nifanyeje?
Peleke.
Yeye akasema hakuna, anatoa matikiti maji kujumulisha nyanya chungu, mchicha na nini na matore.
Matore.
Naomba urudie hiyo sehemu.
Anasema
Ndio Mungu akasema
bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
twende.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake wakunjamana.
Haikukubalika. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali,
Kama ukitenda vyema hutabarikiwa.
usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, lakini yapasa.
nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
Punga mkono mnaohitaji kushinda dhambi. Watoto wetu tuwafundishe ibada njema mbele za Mungu ili wafanye vyema. Na ambaye sana utakutana nayo, ngoja mwisho wa maelezo haya, mpaka unaweza ukatamani kulia. Mzee huyu baada ya dhambi amefukuzwa Edeni, anatembea tembea huko porini, amefanya masikani, wakajuana na mke wake. Mama akabeba mimba akamzaa Kaini, akabeba mimba akamzaa Abeli. Hawa watu wote hawakufanana kiuchumi, wakaanza shughuli za kilimo. Kipindi cha sadaka, Kaini akakaidi utaratibu bora wa Mungu. Ngoja nikwambie, wale wote waliomkataa Mungu, narudia kusema, wale wote waliokataa ukweli wa Mungu, kuna hatari kubwa. Familia yako itaingia kwenye mgogoro mkubwa mno. Sawa na watoto wanaolelewa na baba, anamwambia mwanangu, kuja usiku ni vibaya, mwanangu kuvaa kimini hapana, mwanangu kunywa pombe hapana. Mzee, tafadhali, mimi ninajiongoza. Na kweli mwisho wake ni mbaya mno. Mungu anamwambia Kaini, hivi ukitenda vema hutabarikiwa? Lilikuwa ni swali la uchokozi ili ajue ya kwamba amefika kwenye kiwango sicho chenyewe. Anamwonea wivu ndugu yake. Wafikiri tu, kuna watu wana duka na hapa ni duka. Mmoja anauza sana, huyu hauzi. Kwa nini? Yawezekana kuna kanuni iliyokosewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea, endelea mpaka 15.
Anasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ndio. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Ndio. Akamkamata ndugu yake, akampiga akafa.
akamua. Fungu la 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Twende. Bwana akamwambia Kaini, uko wapi ndugu yako?
Akasema sijui.
Ndio. Sijui.
Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Kwani umenipa kazi ya kulinda na mshahara uko shingapi bwana?
Akasema
Kumbuka anayejibizana naye ni nani? Kuna watu wanahojiana na Mungu.
Wanapinga utaratibu wa Mungu. Mungu amemwona kitendo chake kabla wazo tu. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anasoma mawazo. Hata hapa Mungu anatujua. Unajua kuna watu wamekuja kusikiliza ili waokolewe, lakini kuna watu wanatafuta wachumba bubu, wale wa giza giza, wapo na wenyewe, ila Mungu amewajua. Samahani, badilisha kauli, badilisha taratibu, tuko kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama umekuja kinyume, badilika. Mungu alimjua Kaini vizuri na wazo lake. Anamwambia, mwanangu Kaini, hivi ukitenda kama inavyotakiwa hutabarikiwa. Ndio maana unakuta ndugu na ndugu leo wanauana, watoto wa baba mmoja. Mwingine labda kwa baba alikuwa kipenzi, alikuwa akiongea na baba yake vizuri, anasimuliwa, mwanangu, maisha yako hivi katika ulimwengu tulio nao, mwanangu, waheshimu wanadamu. Mzee anaweka baraka, kijana ambaye hasikii hatabarikiwa, hatabarikiwa. Sasa matokeo yake yaweza kakabarikiwa toka kijana kadogo, yawezekana kabisa kaka mtu akawa chankari, ndo anakuwa ananuna tu, wakikutana kumbe ndani ya moyo anapanga kitu kibaya. Ni mara ngapi wazazi wanachinjwa na matoto? Niambie, mbona mimi baba hunijali? Na wazazi ndivyo walivyo, wanaangalia kipenzi, yule anayesikiliza maonyo. Hata Mungu alimwambia Kaini, ukitenda vema, ngoja nirekebishe hii, ukifanya sawasawa na maelekezo hutabarikiwa. Ngoja nikwambie, kuna watu wanadhani wako sahihi, wanafikiri hivyo kwamba nikichoamua ndicho hicho. Sikiliza, familia ya watu hawa iliingia kwenye mgogoro mkubwa. Kaini akamuinukia ndugu yake akamuua. Mungu anamuuliza baada ya kile kitendo, halafu jibu lake la kipuuzi kweli kweli. Naomba hebu rudie hiyo sehemu. Sikiliza alivyojibu.
Anasema kwamba Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Kaini akasema, ndio, uko wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasemaje? Sijui. Kwani mimi nipo kazi ya kumlinda? Ehe.
Anasema, akasema, umefanya nini?
Akasema ndio. Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa mtoto asiposikia, mwanadamu asipokubali maelekezo ya Mungu, anavaa laana. Hivi niwapeleka mbali eh? Nimewapeleka mbali. Punga mkono mnaonielewa. Sikiliza, usipotenda vema unaingia kwenye hatari ya laana. Kaini anahojiana na Mungu, anamwambia ulichokitenda nimekiona, umemuua ndugu yako, sasa umelaaniwa. Sikiliza, fundisha watoto wako, fundisha familia yako kumjua Mungu sahihi na kufuata maelekezo, la sivyo utaacha kizazi cha laana.
Amen.
Tutasoma habari za Kaini kesho, utashangaa maisha ya Kaini yalivyokuwa ya ajabu na uzao wake. Kesho niko vizuri sana. Leo kidogo muda wangu si rafiki. Saa ngapi? Nataka nimalize dakika chache tu. Najua muda umekwenda sana. Rafiki yangu nimuomba naye akapiga kabisa kabisa.
Bado dakika 6.
Sita tu. Ngoja nimalizie.
Ndio.
Hebu endelea kusoma soma.
11.
Ndio.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Basi sasa umelaaniwa wewe. Kinywa kipokee damu ya ndugu yako. Ndio.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi, ngoja nikwambie, kuna watu wanalima shamba ni lile lile, eneo ni lile lile, hawapati. Kisa walishashindwa kufuata masharti ya Mungu. Mvua inanyesha, palizi kadha wa kadha, hakuna kulima na kuivisha. Kisa ulishindwa kuelewa makusudi ya Mungu. Elekeza familia yako kumtafuta Mungu kweli na kufuata maelekezo ya Mungu. Ulikuwa ni msingi wa ibada. Ndio maana katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 2, hebu rudi kidogo, acha hapo, rudi tu 2 Mwanzo.
2.
Usome 1 hadi 3. Baadaye utaenda kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11.
Ibada ilivyokuwa.
Anasema Mwanzo 2:1-3.
Twende. Twende.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Akaitakasa. Ndio. Kwa sababu ndio. Ndio. Hata wana wa Israeli walipokaa utumwani miaka mingapi unajua? 400. Walipoteza chaneli ya ibada ya kweli katika maisha yao. Mungu anawakumbusha. Hebu soma kutoka fungu lile.
Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11.
Twende.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Wanaambiwa, unajua kukumbuka, maana ulikuwa umesahau. Hivi unaweza kumkumbusha mtu anayejua?
Hapana.
Hivi unajua hapa tuko wapi?
Masambi.
Ukiniuliza Masambi ni wapi, sema si hapa hapa.
Unakanyaga kabisa.
Ila kama niko Sengerema sema Masambi.
Ni kule.
Kwa hiyo kumbe wanakumbushwa, wamekaa miaka 400 kwa ibada ya sanamu katika Misri. Wanajua habari ya masanamu, maisha ndo hayo, mpaka chaneli wamepoteza kabisa. Mungu anawakumbusha, anawaambia kumbukeni kwa baba yenu nani? Adamu, wala sio Ibrahimu. Kwa baba yenu Adamu, rudi huko ukajifunze, muijue. Anawakumbusha. Lakini wapo Israeli vichwa ngumu, walikaidi. Na kuna wazazi, watu vijana wengi waliharibikiwa kwa sababu ya kupoteza channel hiyo. Malizia mafungu hayo, twende na somo.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Wanaambiwa wakumbuke, sio yao, ya Mungu. Anawakumbusha namna ya maisha na ibada inayotakiwa. Lakini walikuwemo akina Kaini, wakasema wewe, wakisafiri Mungu anawanyeshea mamikate. Wanawaambia siku ya Ijumaa chukueni muweke na akiba. Lakini hapo nyuma walikuwa wanaweka akiba zinaoza. Sasa wanasema huyu Mungu naye ni mjanja, sisi hatukokoti, tutaenda tu siku asubuhi Sabato tukatafute. Walipokitafuta hawakukiona. Sina muda wa kutafakari hayo. Kitabu cha Kutoka, si hangaiki hayo. Nataka nifundishe ibada ya kweli kwa familia. Lazima familia zetu tuzielekeze kwenye ibada. Ukiwaelekeza watoto wako kwenye haki, wakamtii Mungu, umepata kizazi cha baraka. Utaona kesho namna ambavyo Kaini aliishi. Aliishi maisha ya kuhamahama, maisha ya porini, lakini hata uzao wake ukaingia kwenye tatizo ambalo halikuwepo tena duniani. Akatenda dhambi nyingine ya pili, akaoa Mitala mjukuu wake. Nataka nikwambie, acha mchezo. Wafanye tu watoto wako waiache imani na ukweli, watatoka, utawaona watakuwa watu wa ajabu. Wengine utakuta wako kwenye drifti, wamekunywa, wamejinyea. Ombea watoto wako. Tutatenga siku maalum kaja kuombea watoto. Wale wazazi wenye watoto nzengo hii naialika, tuombee watoto wetu. Unaweza ukakua kwa imani, unafundisha ukweli, mtoto anaamua kukengeuka, anaingia kwenye hatari. Unapokaidi maelekezo ya Mungu unataka hatari. Kaini akafanya jambo la aibu kubwa. Hebu malizia sasa mafungu tuendelee. Umemaliza kwenye mpaka la 11 umesoma?
Na elekea kulimaliza.
Malizia.
Sasa anasema hivi, siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo kazi yoyote. Yaani unaanzia pole pole, wewe baba, wewe
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako, hiyo ndiyo familia ulio nayo. Ishia hapo rafiki, tunakumbushana tu. Twende kwenye habari ya Mwanzo ngapi rafiki?
4.
Umefika fungu la ngapi? La 10.
Nilikuwa nimefika fungu la 10.
La 9, la 10. Soma anzia 10.
Akasema, umefanya nini?
Akasemaje? Umefanya nini wewe?
Umefanya nini?
Wewe Kaini umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Maana sauti ya damu ya ndugu yako inasikika masikioni mwangu ikinililia.
inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Ndio.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Twende.
12.
Ndio.
Utakapoilima ardhi.
Utakapo, laana mbaya kubwa zaidi, utakapoilima ardhi.
Ardhi.
Ngoja nikumbushe hivi, ulimwengu unakwenda kumkataa Mungu kabisa. Vitendo vinavyotendwa vya ajabu.
Watu wanatolewa figo, unafikiri Mungu atafurahia? Watoto wadogo wanaibiwa na kupotea, unafikiri Mungu atakubali? Kuna watu wanafanya vitendo vya kijinga kweli, wanafanya matambiko mpaka wanapoteza uhai wa watu, unafikiri Mungu atafurahia? Familia ya dunia inakwenda katika hatari. Familia ya dunia inaingia kwenye mgogoro. Maana kanuni ya Mungu inapoachwa taratibu, ndivyo watu wanavyokaa mbali, wanapoteza kumbukumbu za Mungu. Watoto wanaozaliwa bila kuwekewa maonyo ya Mungu hawatasalimika. Chunga sana familia yako. Heri uitwe mshamba, waelekeze kwenye ibada ya kweli, wamtii Mungu wa kweli, waishi maisha ya kweli, wamtafute Mungu kwa ukweli. Watafanya biashara za kweli, watakula vya kweli, wataoa wa kweli, watazaa watoto wa kweli. Si muda wangu umeisha kabisa. Oh, basi ni malizia tufunge tu rafiki.
Anasema ardhi haitakuwa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ndio. Hey! Twende.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa.
Aina kama bwana. Baba nimekuwa kubwa mno.
Hai, anasema
Sikiliza, mwanzoni alifanya kwa kiburi. Kwani mimi nilipokuwa mlinzi wa Bwana. Unajua kuna watu wajanja leo, wakiona rafiki, acha hiyo biashara. Acha kuchukua wake za watu. Acha, acha. Kwani mimi umeniona mimi ina maana mimi kwenye nzengo hii ndio mzinzi mkubwa. Lakini akikamatwa ugoni, jamani mnisamehe, mnisamehe, mnisamehe. Tandika viboko, hilo lijinga kabisa. Maana ni jizi kuliko majizi. Kuiba mke wa mtu si umeiba kila kitu. Umeiba uchumi, umeiba raha ya mtu. Tandika kabisa. Ijambazi sugu hilo. Malizia. Malizia.
Anasema haichukuliki.
Ndio. Haichukuliki.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Tazama. Hey! Ndio. Tena. Nitakuwa mtoro Ishia hapo. Kesho tutamalizia. Laana mbaya. Kaini anajieleza na kweli ndilo lililotokea. Tutakapoingia kwenye habari ya Kaini ndio utashangaa. Kaini alipoona haiwezekani akatoka kwenye uso wa Bwana. Usitoke, hakikisha familia yako itulie katika uso wa Bwana, kwenye ukweli, iongoze na Biblia.
Amen.
Usiku wa leo nataka niite wito wa pekee. Wangapi wanasema familia yangu ibaki kwa Bwana? Nyosha mkono. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Sogeni tuombe, sogea tuombe, sogea tuombe. Nataka tuombe. Tunataka mzee wa kanisa hayupo. Oh. Mwinjilisti Fikiri naye amekwenda. Sasa kuna kiongozi gani hapa? Mama Kakende naye ametoroka. Sasa mwinjilisti njoo, njoo, njoo. Sasa rafiki wenzetu wametoka wote. Sogeni hapa. Usiku wa leo yawezekana yupo mtu anahitaji kumwamini Yesu, kuamini ukweli. Nyosha mkono wako kwamba nisimame katika ukweli ili familia yangu isipotee. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Njoo, nisiwaone huko nyuma. Rafiki vipi? Umenyosha mkono au ulikuwa unapiga saluti? Barikiwa. Rafiki tulia kabisa kwa Yesu, achana na pombe. Hilo nakwambia ukweli, sikufichi. Acha pombe, itakupeleka kwenye ubaya. Utachanganyikiwa bure tu. Pombe haina faida yoyote. Asante sana. Tunasaidia na huyu ni rafiki yangu. Nani mwingine anahitaji kumwamini Yesu katika viwanja hivi? Nyosha mkono wako, nyosha. Nyosha. Naona wote walishamwamini Yesu. Mtumishi wa Mungu anakwenda kuomba. Ombea familia zetu zimtii Mungu, zikubaliane na maelekezo ya Mungu na ibada ya kweli ya Mungu.